Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, Septemba 11, 2020, maelfu wakosa makazi huko Sudani Kusini kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa jimboni Jonglei. Walinda amani kutoka Tanzania watumia sanaa kuimarisha amani huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ni kwa vipi basi? Na leo Ijumaa ni siku ya kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki, na tunakwenda visiwani Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa msemo usemao funika kombe mwanaharamu apite. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Ijumaa ya tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia. Watu 135,000 wametawanywa na mafuriko katika eneo la Bor na Twic kwenye jimbo la Jonglei nchini Sudani Kusini, huku wengine wakipoteza kila kitu kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humo. Jason Nyakundi na ufafanuzi zaidi.
Katika mitaa ya Bor, Sudani Kusini, hali ni dhahiri kwamba mafuriko hayo ni makubwa. Kina mama, kina baba na watoto wanajaribu kunusuru chochote kinachowezekana, wakiwemo na vifurushi kichwani, ikiwemo magodoro na vifaa vya nyumbani. Kwa mujibu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS, wengi wamepoteza kila kitu katika mafuriko hayo ambayo pia yamesomba nyumba na kuharibu miundombinu ikiwemo barabara. David Garangoch ni mwanaharakati wa asasi za kiraia kwenye eneo la Bor.
People are really very frustrated to where to sleep today.
Watu wametaharuki kwa kutokujua wapi watakapokwenda kulala leo.
It has really gone to the extent that they cannot even build small dike to prevent water flowing.
Maji ni mengi kiasi kwamba watu wanashindwa hata kuweka kingo za kuyazuia maji.
It's very serious and the situation is deteriorating.
Hali ni mbaya sana, na watoto, wanawake na wazee ndio waathirika wakubwa wa mafuriko haya.
As children and old women and old men are really very, very critically affected by this flooding.
Kila mtu anajitahidi kadri awezavyo kuhakikisha anaokoa chochote, iwe ni biashara au nyumba zao kutosombwa na mafuriko hayo. Gavana wa jimbo la Jonglei, Denai Jagor, anasema matatizo mengi yako katika kila kona na hili ni janga la kitaifa. Ni tishio ambalo si kubwa kama vita, lakini ni janga linalohitaji kushughulikiwa haraka. Na wito huo umeitikiwa na mpango wa Umoja wa Mataifa UNMISS. Sasa kikosi cha wahandisi wa UNMISS kutoka Korea kimekuwa kikishirikiana na jamii kunusuru kinachowezekana, likiwemo soko na hospitali pekee ya Jonglei ili visisombwe na maji. Soko la Marol ndiyo tegemeo pekee la wafanyabiashara na jamii ya eneo hilo. Mkuu wa ofisi ya UNMISS Jonglei, Deborah Skane, anasema
Tunashukuru kwamba hizi ni juhudi za pamoja. Ukiangalia utaona wanajamii wanaweka viroba vya mchanga kuzunguka maduka yao. Wameyafunga na mbele ya maduka hayo wanaweka viroba vya mchanga. Kila mtu anaweka viroba kukinga maji na wanafanya hivyo kwa mikono yao. Watoto, wanawake wote, wanaume wote, kila mtu wanashirikiana.
nyumba nyingi zimebomolewa na mafuriko hayo na zilizobaki sasa ni mahame. Watu wamekimbia kwenda kusaka mahala salama pa kujihifadhi.
Catalina si jina lake halisi huyu. Huyu ni mwanasheria kutoka Nicaragua mwenye umri wa miaka 44 na ambaye alikimbilia nchi jirani ya Costa Rica ili kunusuru maisha yake na ya watoto wake wawili. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kuwa Catalina hivi sasa ni mkimbizi Costa Rica. Je, hali yake iko vipi? Tujiunge basi na Flora Nducha kwa maelezo zaidi.
Mjini San Jose nchini Costa Rica, Catalina akiwa anatazama majeraha kwenye mguu wake, majeraha yaliyotokana na makazi yake huko Nicaragua kushambuliwa kwa vilipuzi mwaka 2018. Catalina wakati wa maandamano dhidi ya serikali alifungua milango ya nyumba yake kuhudumia waandamanaji, lakini kitendo hicho kilimsababishia matatizo na bado anakumbuka.
Me estallaron dos bombas, una en el peine del pie y la otra en el teniendo el pie derecho y estando hospitalizada por un mes.
Mabomu mawili yalilipuka, moja kwenye mguu wangu na lingine kwenye kidevu. Nilipata vipande vidogo vidogo vya kilipukizi hicho kwenye mwili wangu, kifuani, mikononi na miguuni. Dole gumba la mguuni ilibidi likatwe na lilifanyiwa upasuaji mara 8 pindi nilipokuwa nimelazwa, ikiwemo kupandikizwa ngozi mpya.
Y me hicieron 8 operaciones, entre ellas un injerto de piel.
Kwa hofu ya maisha yake, Catalina ndipo aliamua kukimbia Nicaragua na kuingia Costa Rica, licha ya kwamba majeraha bado hayakuwa yamepona na hakuweza kupata daktari.
Ndipo aliposikia taarifa kuhusu mkataba uliotiwa saini kati ya mfumo wa hifadhi ya jamii wa Costa Rica na UNHCR wa kuwezesha wakimbizi na wasaka hifadhi walio hatarini kupata huduma bora za afya za taifa hilo la Amerika ya Kusini. Maria Jose Bath, afisa wa afya wa umma wa UNHCR, anasema
El acceso
Kupata huduma ya afya ni muhimu ili kuwezesha wakimbizi na wasaka hifadhi waweze kujenga upya maisha yao kwa utu.
kupitia makubaliano hayo, UNHCR inatoa fedha kusaidia mpango mpya wa huduma ya afya ambao umepatiwa umuhimu zaidi wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19. Na sasa Katarina anaweza hata kusaidia wengine, fikra zake zikiwa kwa wale wanaosaidia raia wa Nicaragua nchini Costa Rica, pamoja na hata yeye kusaidia wasio na makazi, akisema
No es lujo, es llenar una necesidad y que sepan de que existimos humanos, que nos preocupamos por los humanos.
Tunaziba pengo na kushughulikia mahitaji ya msingi na kuwafanya watambue kuwa kuna binadamu ambao wanajali binadamu wengine.
kwa mujibu wa UNHCR, takribani raia 86,000 wa Nicaragua wamesaka hifadhi nchini Costa Rica.
Punde basi ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Bakiza anafafanua maana ya msemo funika kombe mwanaharamu apite usibanduke.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, makala, video na sauti. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi katika uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Matumizi ya sanaa kwenye shughuli za ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imedhihirika kuwa mbinu muhimu ya kuleta utangamano miongoni mwa wanajamii wa taifa hilo, hususan jimboni Kivu Kaskazini, kwa kuwa na ujumbe maridhawa wa amani kwa rai na kusahau magumu wanayopitia kufuatia machafuko yaliyodumu kwa miongo kadhaa. Mbinu hiyo ya sanaa katika ulinzi wa amani inatumiwa basi na walinda amani kutoka Tanzania, kama anavyosimulia Luteni Isa Mwakalambo, afisa habari wa kikundi cha saba cha walinda amani kutoka Tanzania Tanzbat 7 wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo, MONUSCO.
Kikundi hiki kupitia sanaa ya ngoma za asili na makabila ya Kitanzania kimejizolea umaarufu mkubwa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani katika matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kwa lengo la kuwaleta pamoja wanajamii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia sanaa za ngoma za asili. Nakutana na Sergeant Hamisi Yoba, mmoja wa viongozi wa kikundi hicho ambaye pia ni mwalimu wa sanaa wa kikundi hicho. Hapa anaeleza safari yake ya sanaa na hatimaye kufikia katika kiwango ambacho kimeleta umaarufu mkubwa wa kikundi hichi.
Nipo kwenye kikundi cha sanaa cha Tanzbat 7, kundi la saba, kikundi ambacho kinaitwa Upendo Sanaa Group. Safari yangu ya sanaa nimeianzia Bendi Koi nikiwa kama mkufunzi wa kikundi cha sanaa. Kumbuka nikiwa Sudani 2013 14 tulikuwa na kikundi cha sanaa cha Tanzbat 7. Tulifanya matamasha mengi sana, mengi sana. Tulikuwa nchi nyingi sana, lakini Tanzania tulichukua ushindi wa kwanza kupitia sanaa kwenye ulinzi wa amani. Na tuliwakilisha vizuri kwenye matamasha mbalimbali kupitia sanaa.
Jamii ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapokeaje sanaa hii?
Mapokeo ya sanaa hapa Kongo yamepokewa vizuri sana. Tofautisha na wao sanaa zao, kwa sababu sisi Pale tunapokuwa tunakwenda kuperform, yani hawataki tumalize vitu ambavyo tumewapelekea kwa siku hiyo, wanataka hata tulale usiku kucha tuwape burudani. Kwa hiyo upokeaji wa sanaa kwa huku, yani mapokeo yao yamekuwa makubwa sana sana sana, yani sana, siwezi kuelezea jinsi walivyokuwa wametupokea kupitia sanaa.
Naam, na sasa basi umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili, na leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua msemo funika kombe mwanaharamu apite.
Tunaposema funika kombe mwanaharamu apite, hii ina maana unatakiwa binadamu uwe unaficha siri ili siweze kuenea kwa watu wabaya ambao wanaweza kuisambaza. Na hii funika kombe inatumika katika mazingira tofauti, lakini kuna wengi ambao wanatumia hii funika kombe, yaani usitoe siri ovyo ovyo, ili akipita mtu mbaya akazichukua na kuzisambaza.
Shukrani sana Dr. Mwanahija kutoka Zanzibar kwa ufafanuzi huo. Nami hadi hapo ndo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena basi wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN kwa juma lote zima hili, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa nikikutakia mwisho mwema wa wiki.